Hapa ni mtaa wa Bondeni Kati kwenye kata ya Terati wilayani Arusha mkoani Arusha. Mvua zilizonyesha ndani ya siku hizi tatu imeweza kuleta athari kwa baadhi ya wananchi ambao wanaishi katika eneo hili. Mpaka sasa hivi ninapozungumza kuna watu ambao hawajaweza kutoka ndani kutokana na mvua hizi ambazo zinanyesha, lakini wengine wameweza kujitahidi kutoa maji ambayo yalikuwa yameingia ndani pamoja na kuzingira nyumba ambazo zipo katika eneo hili ambalo naloliona. Lakini kwa mujibu wa wananchi ambao tumezungumza nao hapa, wanadai chanzo cha matatizo yote haya ni kutokana na daraja ambalo lilitengenezwa kwenye barabara ya Afrika Mashariki na kuelekezwa kwenye makazi ya watu, jambo ambalo linapelekea maji kujaa kwenye makazi haya. Sasa tumefika hapa Ayo TV ili tuweze kujionea jinsi ambavyo wananchi hawa wameweza kuathirika kutokana na mvua hizi ambazo zimenyesha.
Mimi kwa jina naitwa Eva Msuya, mkazi wa Bondeni Kati, kata ya Murieti. Mvua imenyesha na maji yanashuka ni mengi kutokana na kalavati lililoko hapo juu ambalo wameweka maji yameelekea huku kwetu. Kwa hiyo maji yakija yanaingia moja kwenye moja kwenye nyumba zetu. Mimi kuanzia asubuhi hapa nacheza na maji na tope, angalau nimezuia hivi lakini bado maji yameingia. Ina maana kama mvua ingeendelea, ina maana maji yangeingia ndani. Kwa hiyo waangalie kwamba wanatusaidiaje kwenye hili. Maana kama mvua ikiendelea kubwa, tutakuwa kwenye hali gani? Hichi kilio cha wengi. Na watoto hivi utamwamsha mtoto aende shule, huwezi, unaogopa. Maji ni mengi. Mtoto hawezi kupita hapa. Hii sio barabara tena, imekuwa mto.
Kwa jina naitwa Shakila Yahya. Jamani, tunalalamika wananchi kwa kero ya maji. Maji yanatuingilia humu ndani. Karavati hilo hapo juu limesababisha maji yanakuja humu ndani. Tunateseka, wengine usiku hatujalala. Tunafanya kazi ya kutoa maji ndani. Serikali tuangalie inatusaidieje. Wamama sisi mara nyingi ndio tuko nyumbani. Saa zingine baba amelala, hawezi kuamka ahangaika na maji. Maana wanawake ndio tunaoteseka, unabebana na watoto usiku, unafanyeje sasa? Kero yetu ni hii ya maji. Imenyesha siku 3 mfululizo hii.
Asante sana. Kwa jina langu mimi naitwa Daudi Tovigo Mollel, ni mwenyekiti wa mtaa wa Olkong, ambayo maji hayo chanzo ya maji yaliyo kata ya Terati, mtaa wa Olkong, mkoa wa Arusha, wilaya ya Arusha. Maji haya ni ya muda mrefu sana, kuanzia miaka yote baada ya kujengwa barabara ya East Africa. Kuna culvert ambaye yanatoa maji yote kuja upande huu kwenye makazi ya wananchi, na ni tunailalamikia TANROADS kwamba hii culvert walivyoiweka haya maji hayana mkondo, yamekuja kwenye makazi ya watu. Tunaomba serikali, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, TANROADS washirikiane, wachimbie haya maji mkondo ambaye yatapeleka maji haya yaende mtoni, iache kwenye makazi ya watu. Unaona jinsi maji yalivyokuwa yamejaa kwenye barabara, wamama wamechoka wakichota maji kuanzia usiku, maji yanaingia kwenye makazi ya watu. Ni tatizo kubwa sana ambaye yataleta madhara yasipochukuliwa hatua ya haraka. Na tatizo hili TANROADS wanayo taarifa kuanzia mwaka jana. Mheshimiwa diwani ya kata tumewaleta TANROADS, katibu tarafa alikuja aliona, mkuu wa wilaya aliona. Kwa hiyo tunaomba tatizo hili lichukuliwe hatua sasa za haraka ili maji haya yasije yakaleta madhara makubwa. Huku ni tambarare, imekaa tambarare na haya maji yameachishwa kwenye mkondo wake wa zamani kabla barabara haijatengenezwa. Baada ya barabara sasa haya maji yote yamekusanywa mahali moja, yakawa yanakuja kuleta madhara huku kwa wakazi.
Kwa majina mimi naitwa Samuel Machenje, ni mwenyekiti wa kamati ya maafa ya mtaa, na tumepata tatizo hili tangu jana usiku baada ya mvua kunyesha kubwa. Tulitoka nje kuangalia nini kinachoendelea. Tumekuta baadhi ya kina mama wanachota maji kwenye nyumba zao, na tukijaribu kuangalia mpaka sasa hivi umeangalia, licha kuathiri kwenye makazi ya watu na nyumba za watu, pia miundombinu yetu imeharibika. Kama ukiangalia hii barabara yenye maji mengi, na maana ilikuwa ni barabara tayari imeshafikia kiwango cha moram, lakini mpaka sasa hivi tayari imeshaathirika. Hili swala kwa mwaka jana tulikaa kwenye kikao cha serikali ya mtaa kuzungumzia kuhusu kalavati linaloingiza maji kwenye mtaa huu, na akiwepo mwenyekiti wa chama cha CCM alisema tayari hili swala liko kwa mkurugenzi na linashughulikiwa, lakini tunashangaa mpaka msimu wa mvua hizi bado hili swala halijafanywa kazi. Na kwa bahati nzuri leo tulifanikiwa kuonana na mheshimiwa diwani, alifika eneo la tukio na pia akaona nini kinachoendelea na akatuahidi kwamba litafanywa kazi, lakini tunaomba kwa msisitizo serikali yetu ni sikivu iweze kuliangalia hili, kwa sababu kama hii mvua itaendelea hivi usiku tutazidi kuathirika.
Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.